Moja ya kitu kinachomtofautisha Mungu na Shetani ni uwezo wake wa kugeuza mabaya yakawa mema na kusudi ovu likazaa kusudi jema. Shetani yeye anachokifanya huingia kwenye kitu kizuri ili kizae mabaya na kusudi jema lizae mabaya. Maandiko yanatukumbusha, Yusufu anasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20, nitasoma. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Yusufu aliuzwa utumwani na ndugu zake. Lengo ilikuwa aidha apotee kabisa, walipomhurumia kwamba basi hatukuui ila potea kabisa. Kilichomfanya Yusufu auzwe sio kwa sababu alikuwa na tabia mbaya, sio kwa sababu alikuwa anawaudhi, bali kwa sababu alikuwa anawaambia ndoto zilizokuwa zinaonyesha ana jambo kubwa amelibeba. Kwa sababu walikuwa wanaona wao ni wakubwa, yeye tena ni mtoto wa mke mwingine, yani mtoto wa mke wa pili. Wao ni wakubwa kiumri, lakini pia wanatoka kwa mke mkubwa. Wakaona huyu hapana. Kwa walimchukia kwa sababu ya ndoto zake na maono yake. Wakaona basi kukurumia sana hatukuui, tunakutupa Misri. Kilichomsaidia Yusufu ni kwamba alienda Misri, lakini huku akiwa amembeba Mungu aliyekuwa amempa hayo maono. Kwa hata alipofika huko Misri, kwa kuwa aliendelea kuwa pamoja na Mungu wake, lile kusudi jema lililokuwa ndani yake lililowekwa na Mungu likachipukia akiwa Misri. Na hawa hawa waliokuwa wamemtupa na kumuuza ili apotelee huko, ndio waliokuja kusaidika kwa huyu waliyekuwa wamemuuza. Tunajifunza nini? Kwamba mtu wa kwanza kuleta mabadiliko ni mtu ambaye amembeba Mungu, kwa sababu huyo Mungu ndo atageuza mabaya kuwa mema, ndo atageuza jangwa kuwa mito ya maji, ndo atageuza poli kuwa mji mkubwa. Lakini kama shetani ataruhusiwa kuingia au mtu wa shetani ataruhusiwa kuingia, hata kama hilo jambo lilikuwa zuri, maadamu amebeba roho ya shetani ambayo yenyewe hugeuza mabaya kuwa, hugeuza mema kuwa mabaya, lazima hicho kitu kizuri kitaishia kuwa kibaya. Mfano, shetani anaweza akageuza CCM iliyobeba watu waasisi walioleta ukombozi wa Tanganyika na Zanzibar kuwa M23 ya Tanzania. Hii sio kwa sababu CCM imekuwa M23 ya Tanzania, bali ni kwa sababu waovu ndio wanatawala. Yaani shetani anatawala kupitia waovu. Kwa hiyo lazima usitegemee kuiona CCM iliyoleta ukombozi, tegemea kuiona 23 inayoleta mauaji. Sasa nini kinafanyika? Tunajifunza mahali hapa kwa Yusufu. Yusufu alipowapokea ndugu zake hawa waliokuwa wamemuudha, hakuwa na kinyongo nao. Hakuwa na kinyongo nao. Aliwatendea yaliyo mema. Mstari wa 21 inasema, basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Unaona, cha kwanza hakubeba kisasi. Kwa hiyo mtu wa Mungu hawezi kubeba kisasi. Lakini mtu wa Mungu anawafariji si walio wema tu, bali hata walio wabaya. Tanzania tunahitaji mtu ambaye moja, amebeba roho inayoweza kugeuza mabaya kuwa mema, inayoweza kugeuza haya tuliyoyapitia hata kama ni kwa muda mfupi, yakazaa taifa jema lenye mshikamano, taifa ambalo litajifunza kupitia makosa. Lakini pia tunahitaji mtu ambaye Ambaye ndani yake amebeba roho ambayo siyo ya visasi, roho ambayo itawakaribisha adui zake na kuwaambia msiogope na kuwafariji. Ndiyo maana nimekuwa nikisisitiza kwamba tunahitaji kumwomba Mungu, maana yeye Mungu ndo anamjua mtu ambaye ni sahihi kuivusha Tanzania kutoka kwenye hali hii. Wakati Samueli ameambiwa na Mungu aende kwa Yese, maana pale kuna mfalme, alifika akaona watu ambao kaka zake Daudi warefu, wamepanda, wazuri wa uso, akadhani wao ndo wafalme. Lakini Mungu alikuwa amejichagulia Daudi ambaye hata hana jina, yuko machungani. Ndiyo maana ili tulivushe taifa la Tanzania tunahitaji kurudi kwenye toba. Tumwombe Mungu rehema na toba kwa ajili ya nafsi zinazolia ambazo tumezidhulumu uhai pasipo sababu. Then kutoka hapo Mungu akishaisamehe Tanzania na kuzizima zile nafsi zinazodai haki, damu zilizomwagwa bila hatia, hapo ndipo Tanzania inaweza ikapiga hatua mbele. Wito wangu, naomba mnisaidie kuorganize maombi ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Watumishi wa Mungu, Mwalimu Christopher Mwakasege, watumishi wa Mungu wote, watumishi wa Mungu, mfano tafakari Mwamposa anavyokusanya watu wengi hivyo, then leo akaorganize maombi. Najua tunatofautiana imani na mitazamo. Mimi sina imani juu ya kutumia maji wala mafuta, lakini tunacholenga ni kwamba ni kuwakusanya watu na kwenda kumuita Mungu, kwa sababu hapo kila mmoja atasimama kwa Mungu wake, Waislamu, Wakristo, wote kwa pamoja, maana taifa limebeba watu wenye imani mbalimbali. Kwa tunapoenda kwa ajili ya taifa, tunaenda na ajenda moja ya taifa. Mungu alisaidie taifa la Tanzania. Amen. Mungu nakushukuru. Simama pamoja nasi utupe neema. Kwa jina la Yesu, amen.